Hello vipenzi, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, na napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo mpendwa, tutakuwa na mishono ya aina mbalimbali na tukuweza kujifundisha mishono hiyo kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendo wangu naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayopendwa na inayotoka na inayopendwa na watu wengi duniani, hao wanawake wengi duniani tunakuwekea hapa, hususan mishono ya vitenge pamoja na mishono ya vitambaa, lakini tusisahau kiara, kaftan, abaya, gubeli zote tunaweka hapa, mishono ya watoto pia tunaweka hapa kwa sababu hatuchagui wala hatubagui, pamoja na mishono ya vijora pia ipo ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakitaka kuhusiana na fashion kipo ndani ya TZ Fashion. Unachotakiwa tu kukifanya, kama tayari umesha subscribe, basi unatakiwa kuweka comment yako ya like, au unaweza kuweka like au unaweza kuweka comment ya vikopa kopa vingi au vikopa kimoja tu, kumaanisha kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa basi imeweza kukufurahisha na imeweza kukukosha, imekugusa ile sehemu nzuri sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, natumaini kwamba mishono ambayo naiweka hapa yote ni mitamu na mishono classic. Mishono classic jamani, tayari mnajua kama mishono iko very fantastic, yani ni mizuri mizuri mpaka mizuri tena, ndio mishono ambayo tunaweka hapa. Kwa hiyo wewe natumaini naongea na mwana fashion. Mwana fashion hutakiwi kuboa wala hutakiwi kupoa, unatakiwa kuweza kuona mishono mizuri, lakini pia kuitambua jinsi ya kuweza kuipangilia hiyo mishono, kujua vitambaa gani vinatoka sasa hivi, vina trendi, mishono gani ipo on top, mishono gani ipo on trending, tunakuwekea hapa kwa sababu wewe ni mwana fashion, unatakiwa kujua hivyo vitu. Natumaini naongea na mwana fashion, lakini pia natumaini naongea na designer, yule ambaye ana design, namaanisha fundi cherehani. Upo hapa pamoja na sisi na tuangalie jahazi letu mwanzo hadi mwisho. Usiondoke, baki hapo hapo, usiscroll video hii kama wewe ni mwana fashion na kama unataka kuona mishono ya kisasa kabisa, basi tafadhali naomba usipite video hii bila kulike au kucomment, na kama hauja subscribe bonyeza tu maandishi yako chini ya hii video, mkono wa kulia hapo dola lako gumba, una tap tu mara moja tap. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Ukishabonyeza mambo yanakuwa bam bam, mambo yanakuwa bulbul, maana TZ Fashion hatuboi wala hatupoagi. Yani sisi kila siku uploading za mishono zinatoka hapa ndani ya TZ Fashion. Wewe ni nani usi subscribe channel ya TZ Fashion? Hupendi mishono? Sio kweli. Wewe ni nani usifuatilie TZ Fashion? Namaanisha kwamba hautaki kuvaa kupendeza, hautaki kuona mishono mizuri inayotoka kutrendi. Ha, mpendo wangu, natumaini kwamba sio kweli. Humpendi mtoto wako, kwa wale ambao wana watoto, humpendi mtoto wako. Si unataka mtoto wako avae na kupendeza? Sawa, basi kama unataka mtoto wako avae na kupendeza, fuatilia TZ Fashion, yani usipitwe na video yoyote ambayo tunaiweka hapa, iwe mishono ya kitenge, iwe mishono ya kitambaa, wewe tu unatakiwa usikose mishono hiyo. Kama unapenda rangi nyeupe, namaanisha kwamba white colors, wale ambao wanapenda mishono ya rangi nyeupe, fuatilieni tu TZ Fashion, tunaweka kwa sababu wana imani kwamba kuna watu ambao wanapenda one color, yani mishono ya rangi moja tu, hawapendagi mambo mengi. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia, vyote vipo hapa hapa ndani ya TZ. Usiondoke. Unataka mishono ya stara, ipo ndani ya TZ Fashion. Muonekano wa nguo ya stara ni huo hapo, tunauona ni mzuri wa kuvutia. Kama unataka nguo za wedding, za mitoko ya usiku, kumatch na marafiki zako, kumatch na ndugu zako, basi kuna mishono aina hiyo hapo. Lakini pia bado tuna mishono ya birthday. Kama unataka kufanya birthday, hujui muonekano wa nguo gani utavaa katika photoshoot, Hapa ndipo mahali pake utaweza kuona mishono hiyo. Lakini pia one color ndio kama hiyo green imeweza kupendeza sana. Muonekano wa nywele tunauona, makeup imetulia kabisa. Na tayari nilishazungumza kuhusiana na kuweka V chini hapo. Basi mpendo wangu, nadhani mishono hii imeweza kukufikisha. Mishono imekuwa ni mitamu sana, tukiangalia designing zake ni mpya kabisa na za kisasa. Yani ni design ambazo watu sasa hivi wana trend nazo, yani tunatembea nazo. Wewe ukileta mshono wako mzuri tunatembea nao. TZ Fashion hatujawahi kuboaga wala hatujawahi kupoa. Tunachokifanya ni kuleta mishono. Mshono wa mtoto ndo kama huo tunauona hapo jamani, umetukuka. Kisema tumetukuka na maanisha kwamba umetukuka kweli, yani so amazing. Lakini pia pata nafasi ya kuweza kuidiscuss, pata nafasi ya kuweza kuitambua mishono hii kwa undani, then na waibieni siri tu nzito. Yani jamani, TZ Fashion tuko na mambo mengi, tunaiba mpaka siri za mafundi hapa hapa. Kama wao wanaficha, sisi tunawaibieni hapa hapa. Kwa hiyo hata ukienda kwa fundi kumpelekea nguo yako mpendwa, utakapokuwa unafuatilia TZ Fashion utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu tuna design mishono hapa hapa TZ Fashion. Kwa hiyo fundi yupo hapa anakusikiliza, na then na waibieni siri za vitu mafundi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo yani wewe fuatilia TZ Fashion, usiondoke, comment. Lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa vipenzi vyangu vote ambao mnanifuatilia, ambao mna comment, mna like, mna share video zangu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nina jambo lenu kubwa sana. Nyie endeleeni tu kufuatilia, kuna jambo kubwa linakuja ndani ya TZ Fashion. Yani mambo ni moto, mambo ni bulbul ndani ya TZ. Hatubanduki, hatutoki, ni mishono mwanzo mwisho. Mishono mizuri yote ipo hapa, lakini nina big surprise kwa nyinyi, endeleeni tu kufuatilia, mtaona mishono ambayo tunawaletea hapa. Mishono ya stara ndo kama hivyo, tunaona mabaibui yapo, na kama nilivyowaambieni kwamba na jambo lenu, na endeleeni tu kufuatilia, jambo lenu linakuja, lipo jikoni linapikwa. Kwa hiyo likija tu mimi nawaleteni hapa. Nina jambo konki, jambo zuri sana kuhusiana na mishono. Kwa hiyo mpendo wangu, usiondoke, usibanduke, mishono ikitoka tu uwe wa kwanza kupata. Subscribe, then comment, like, share. Mishono mizuri ndo kama hiyo, tunazidi tu kuiachia, tunazidi tu kuiweka, muweze kuenjoy vipenzi vyetu na mfurahie mishono hii ambayo tunaiweka hapa. Short dresses ndo kama hizo, main dress ndo kama hizo. Bado tunaenda katika mishono ya wedding kama hiyo ambayo tunaiona. Mimi sina la ziada, asanteni sana, bye bye.